Unaangalia Michuzi TV.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Eid al-Fitri iliyoswaliwa kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Akitoa hotuba ya Idi, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewaasa waumini wa dini ya Kiislamu.
Tuitumie siku ya leo kuwakumbuka mayatima, tuitumie siku ya leo kuwakumbuka wajane, tuitumie siku ya leo kuwatembelea wagonjwa, mafakiri na maskini mbalimbali, tuwape sadaka katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku tukufu mno. Ndugu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama Waislamu tukumbuke ametuhusia sana juu ya sala la kupendana, swala la umoja kati yetu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Idhan tuendelee kutoa amani kwa kila mmoja maadamu yeye anatupa amani hiyo.
Kwa upande wa Mufti alisema haya.
Ni kwamba leo kama ulivyozungumza katika khutba, ni siku muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ajichunge chunge asije kaharibu mwezi mzima wa Ramadhani akawa ameharibu Ramadhani yake leo hii. Idi kama hii waliomba baadhi ya wafuasi wa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, na wakapewa masharti katika kukubaliwa kupewa idi kama hii. Waliomba Mwenyezi Mungu awajalie wapewe chakula kiwe ni kama idi kwao. Mwenyezi Mungu akasema, mimi nitakiteremsha chakula hicho, lakini akaweka masharti kwamba mimi nitakiteremsha, atakaye kufuru na kukanusha baada ya kuteremsha chakula hicho, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, mimi nitamwadhibu adhabu ambayo sitamwadhibu yoyote katika ulimwengu. Kwa hiyo ni siku ya kuwa makini zaidi kwa kushirikiana, kupendana, kuitana, kutembeleana, kukaribishana katika mambo ya vyakula na kuichunga siku hii ya Idi, kwa sababu ni siku ambayo watu wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe dhambi zao.
Akitoa salamu za Idi kwa niaba ya serikali, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesema haya.
Kwanza nitumie nafasi hii ya kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uwezo wa leo kukutana hapa, na nikiwa najua wengi tumepita katika majaribu mengi katika mwezi huu mtukufu, lakini kwa rehema zake na baraka zake leo tumeweza kufika siku hii muhimu ya Eid al-Fitr. Mtakumbuka tukio kubwa lililojitokeza siku mbili tatu zilizopita kule mkoani Singida lililopoteza Watanzania wenzetu zaidi ya 30 kwa mujibu wa taarifa mpaka jana jioni, kwa ajali ya mabasi mawili ya kampuni moja yaliyogongana uso kwa uso iliyopelekea wenzetu hawa kutangulia mbele za haki, na ni kwa sababu ya uzembe tu wa madereva wetu. Lakini serikali imeshaagiza vyombo vya dola kuendelea kudhibiti madereva wasiofuata utaratibu kwenye barabara zetu na hatimaye kupelekea mauti kwa wananchi wetu. Naamini jeshi la polisi itakuwa imejipanga vizuri kuhakikisha na kudhibiti mienendo ya hovyo ya madereva ambao pia wanatembea barabarani wakiashiria kuhatarisha maisha ya Watanzania wenzetu.